Taasisi ya Haki Elimu imetoa tamko la kushtushwa na kauli ya uongozi wa wilaya Ubungo kuwa shule ya msingi Ubungo National Housing kupandishwa hadhi kuwa shule ya umma ya mchepuo wa Kiingereza. Akizungumza na wanahabari hii leo, mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu Daktari John Kalage amesema hatua hiyo inaleta taswira ya mfumo wa elimu usio na usawa unavyojenga matabaka katika jamii.
Ndugu wanahabari, Haki Elimu inatoa pongezi kwa uongozi wa mkoa na manispaa ya Ubungo kwa kujitokeza kwa haraka kutoa ufafanuzi juu ya taharuki hiyo. Lakini hata hivyo, tumeshtushwa sana na kauli ya uongozi wa wilaya ya Ubungo kuwa shule hii inapandishwa hadhi kuwa shule ya umma ya mchepuo wa Kiingereza. Tunatambua kuwa kwa mujibu wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, lugha ya kufundishia kwa elimu ya msingi ni Kiswahili, isipokuwa kwa shule ambazo zitaomba na kuruhusiwa kufundisha kwa kutumia Kiingereza. Kwa mujibu wa sera hii, lugha zote mbili zinabeba hadhi sawa katika utoaji wa elimu hapa nchini, na sio kweli kwamba kwa shule kutumia lugha ya Kiingereza, shule hii husika inakuwa na hadhi zaidi ya zile ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili. Ndugu wanahabari, kwa bahati mbaya, kasumba hii ya kudhani na kuamini kuwa shule za umma za mchepuo wa Kiingereza zina hadhi kuliko shule za umma za mchepuo wa Kiswahili inazidi kuota mizizi hapa nchini. Dhana hii potofu si tu imesambaa kwa viongozi wetu baadhi, lakini inaanza kukua miongoni mwa wazazi, miongoni mwa wanajamii, lakini pia na miongoni mwa wanafunzi wenyewe, na kupelekea kujengeka kwa matabaka ndani ya mfumo wa elimu na jamii kwa ujumla.
Daktari Kalage amesema hali hii inaibua maswali mengi yanayohitaji kujua hasa nini sababu ya kupandishwa hadhi kwa shule hiyo.
Na ikumbukwe pia kwamba wasichana kutokana na hasa kutoka kwenye familia duni wanaathirika zaidi. Duni namaanisha kwamba zenye hali ambayo si nzuri kiuchumi, wanaathirika zaidi kwa sababu hawa wasichana wanaposafiri kwenda umbali mrefu wanakutana na madhila mengi ambayo mengine yanasababishia ikiwemo ukatili, wanakutana nao ukatili, na wengine wanasababishia kupata ujauzito na wengine hata kukatisha masomo kutokana na umbali. Umbali ni kitu kimoja ambacho kimekuwa kikichangia kwa wasichana kupata ujauzito au kukutana na ukatili na baadaye wengine kuacha shule. Sasa athari ya dhana hii ni kubwa katika ujengaji wa taifa moja na utoaji wa elimu jumuishi isiyo na matabaka. Tunaona kwamba kwa kuanza kuwa na shule za namna hii tunaendeleza matabaka ambayo yanaendelea kukua katika jamii. Katika mazingira haya, Haki Elimu tunajiuliza maswali makuu matatu ambayo tungependa jamii ipewe majibu. Swali la kwanza ni kwamba je, ni kwa nini shule hizi za mchepuo wa Kiingereza zinatoza ada kinyume na sera ya elimu na mafunzo? Swali la pili, kwa nini shule hizi za umma za mchepuo wa Kiingereza zitafsiriwe kuwa zenye hadhi ya juu kuliko shule za umma za mchepuo wa Kiswahili kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenukuliwa akisema. Lakini pia swali la tatu, kwa nini shule za umma za mchepuo wa Kiingereza zinapewa upendeleo zaidi katika kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kuliko shule za umma za mchepuo wa Kiswahili kama ambavyo nimeonyesha kwenye takwimu ambazo nimetoa awali.
Wito wa Haki Elimu kwa serikali ni kutengeneza mazingira yenye usawa kwa shule za michepuo yote ya Kiswahili na Kiingereza ili kuondoa dhana potofu kwa wananchi kuwa shule za msingi za umma za Kiingereza zina hadhi zaidi ya zile za mchepuo wa Kiswahili.
Ndugu wanahabari, ni wito wetu kwa serikali inapaswa kutengeneza mazingira yenye usawa kwa shule za michepuo yote ya Kiswahili na Kiingereza. Ni jukumu la serikali kuondoa dhana potofu kwa wananchi na kwa viongozi kuwa shule za msingi za umma za Kiingereza zina hadhi zaidi ya zile za mchepuo wa Kiswahili. Ikumbuke kuwa Sababu kubwa ya wazazi kupeleka watoto wao au kutamani kupeleka watoto wao kwenye shule za mchepuo wa Kiingereza ni kwa sababu katika mfumo wetu wa elimu, unapoingia sekondari unakutana na lugha ya Kiingereza ambayo inatumika kama lugha ya kufundishia na kujifunzia. Na kwa sababu lugha ya Kiingereza katika elimu ya msingi haifundishwi ipasavyo, kwa hiyo inachangia pia kujifunza kuwa kugumu kwa wanafunzi wanapoingia sekondari.
Huu ni mwendelezo wa Haki Elimu juu ya jukumu lake la kuishauri serikali kuhusu mazingira ya kujifunzia na kufundishia kupitia tafiti wanazozifanya, uchambuzi wa sera na bajeti na majaribio ya ubunifu. Nikiripotia Dunia Duara kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Albun Mwedadi, Mlimani TV, elimu kwanza.